Taarifa zikufikie kwamba game on, Young Africans dimbani, mchezo wa kuhakikisha anapata matokeo ya ushindi ili aweze kumshusha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pale kileleni. Simba anaongoza ligi baada ya kushinda dhidi ya Mbeya City. Yanga dhidi ya Fountain Gate. Game on, tuko live hapa. Tutakwenda pia kusikia mambo yanavyotabiriwa kuwa, lakini pia utakwenda kusikia nini hasa ambacho Young Africans amedhamiria kwenye msimu huu. Katalambula Yusufu, ni mchezo wa aina gani Young Africans dhidi ya Fountain Gate?
Rasmi Young Africans ameshushwa kwa alama moja baada ya ushindi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini anao nafasi ya yeye kuweza kufanya vizuri mchezo ambao tunaenda kuutazama, kwa maana Fountain Gate kumpandisha kuwa juu. Kwa sasa hivi Young Africans ana faida kubwa sana kwenye huo mchezo. Kwanza nafasi ambayo yupo Fountain Gate, moja ya timu ambayo pengine labda ingekuwa miongoni mwa wale ambao wanaenda kushuka daraja, lakini namuona Fountain Gate akiwa kwenye nafasi ya 10 akiwa na alama zake 29. Kwa chini yake ana pointi 27 na juu yake ana pointi 32. Kwa hiyo kwangu mimi haitakuwa na pressure kubwa kwao, na pengine labda mchezo unaweza kuna ile timu ikiwa ipo chini zaidi wanaleta ushindani. Tumeona Mbeya City alivyocheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kwangu mimi ile pressure ya wao kulazimisha kupata ushindi inaweza isionekane, lakini ukiangalia sasa head to head tangu wakutane Fountain Gate na Young Africans wamecheza katika michezo 10. Young Africans wamepata ushindi katika michezo 9 na mchezo mmoja tu wamepata sare, huku Fountain Gate hajapata ushindi wowote. Kwa hiyo kwangu mimi naona Young Africans mawili inaweza ikatengeneza pressure kwa wao, lakini pia inaweza ikawa faida kwa wao. Cha kwanza, kama Young Africans watauendea mchezo kama michezo mengine, itakuwa faida kwao na watapata ushindi. Lakini kama Young Africans watauendea mchezo wakiwa wanafikiria kile ambacho kimetokea kwa Simba, kwa maana kuja juu, wakati mwingine huwa inatengeneza pressure na unaweza ukajikuta muda unaenda unashindwa kuweza kupata magoli. Lakini naamini quality ya wachezaji ambao wanao Young Africans, ubora waliokuwa nao kocha wao ni zaidi ya kile ambacho anacho Fountain Gate. Hii pia inaweza ikawabeba wao kuweza kupata ushindi. Kwangu mimi kwa mechi ambazo zimebaki sitaki kudharau hata mchezo mmoja, kwa sababu kila mchezo kwangu naona ni mgumu kwa hizi timu mbili, kwa maana Simba na Young Africans. Angalia michezo miwili ambayo imemalizika ya Simba dhidi ya Pamba Jiji, dhidi ya namzungumzia Mbeya City, umeona jinsi ambavyo amestruggle. Lakini kwa Young Africans, yes, amepata ushindi dhidi ya Mashujaa, lakini ule mchezo ukiutazama mwenyewe unaona ni namna gani walipata ugumu katika huo mchezo. Kwa hiyo Yanga yupo katika nafasi nzuri. Yanga ni timu ambayo wao wanataka tu kushinda hata goli moja. Lakini kwa Simba wanahitaji magoli mengi kwa sababu wapo nyuma kwa goal difference. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mchezo ambao unaweza ukawa na ugumu, lakini ugumu unaweza ukapatikana dakika 30 tu za kipindi cha kwanza. Then baada ya hapo naona Young Africans watauchukua mchezo, kwa sababu dakika 30 za mwanzo mara nyingi sana kocha Moulin huwa anamsomaga mpinzani, kwa hiyo mara nyingi huwa anakuaga chini. Sasa na ndio hicho kipindi ambacho unaona Fountain Gate watakuja na game plan gani, wanaweza akaleta ugumu, lakini kama nao wataanza kukaa nyuma, basi wanaweza kukaribisha maafa kutoka kwa Young Africans na kwa Young Africans akipata ushindi mwepesi mbele yao.
Sawa bana, unaona tembo akidondoshwa wakati huu tunapozungumza Young Africans na Fountain Gate game on. Hivi tunavyozungumza mambo yanaendelea kuiva kweli kweli. Unaona tembo akidondoka mbele ya Fountain Gate kule Arusha.
Sioni Cisco.
Uoni?
Sioni kwa namna kadhaa ambazo mimi binafsi naiona Young Africans, namna ambavyo wanazicheza mechi zake. Yes, ukiangalia hawachezi vizuri, hawachezi kitimu, ila mchezaji mmoja mmoja anatoa utofauti wa game nzima. Sio kama tuko sawa sawa.
Na kuelewa vizuri sana.
Angalia kwenye mechi dhidi ya Mashujaa. Asilimia kubwa uliona Julio aliwa contain Yanga, lakini moment moja tu ya Mudathir Yahya, tunazungumzia individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja, akabadilisha taswira nzima ya mchezo. Ukiangalia dakika zilivyokuwa zinazidi kuyoyoma, Unaona kabisa nyuso za benchi la ufundi, mashabiki, viongozi wakawa bado pia hawafurahii lile goli ambalo lilikuwa limefanyaje, limepatikana. Lakini mwisho wa siku, dakika za jioni, makosa binafsi ya walinzi wa Mashujaa yakapelekea kuadhibiwa kupata goli la pili kwa Yanga Africans. Kwa hiyo binafsi haikuhitaji ucheze vizuri sana kwenye michezo hizi, ila unahitaji kucheza kuvuna alama Ndicho ambacho kinahitajika.
Alama tatu muhimu.
Lakini ukiangalia kwa Fountain Gate, kwa nini nasema sio rahisi kumzuia Young Africans kwa aina ya mechi ambazo wamezicheza Fountain Gate. Mechi ya mwisho Fountain Gate wameruhusu magoli mawili, si ndio? Fountain Gate wamekuwa na kiwango bora sana hasa kwenye timu za madaraja ya chini. Sawa sawa. Lakini wamekuwa na changamoto ya kuruhusu magoli mengi kwenye safu yao ya nini? Ya ulinzi. Hiyo ndo sehemu pekee ambayo mimi naona changamoto kwa Fountain Gate kuweza kuwazuia Young Africans kuvuna alama tatu.
Tatu.
Lakini mimi binafsi ni muumini wa coach Fred Felix Katalaia Majeshi
Minziro Baba Isaya,
namna ambavyo ameiamsha Fountain Gate, namna ambavyo amejaribu kuzikusanya alama kwenye kipindi ambacho alikuwa kwenye piki, lakini namna ambavyo amejaribu kuwaamsha wachezaji mmoja mmoja kuwa na ari ya upambanaji kuipambania Fountain Gate.
Fountain Gate,
Lakini bado narudi pale pale, ni quality ambayo itaamua mchezo wa Fountain Gate na Young Africans. Pengine anaweza akaja na mpango mzuri wa kuweza kuwazuia Yanga, lakini je, huo mpango kazi utatekelezwa vyema na wachezaji? Ana wachezaji mmoja mmoja, kwa mfano Ismail Kada, kuna mchezaji kama Chuga, wana uwezo mzuri binafsi kwa wachezaji wa Fountain Gate, lakini wataweza kuhimili pressure kwa wachezaji wa Yanga? Hilo ndo jambo ambalo pengine naweza kuona ni namna gani ambavyo linaweza likatokea kwenye mchezo wa Fountain Gate na Yanga.
Okay. Sawa. Bana, nataka niendelee kusalia kwako Katalambula Yusufu.
Ndio.
Na tamani kujua huu mchezo namna ambavyo unautazama, mahitaji ya timu zote mbili. Ni mchezo ambao tunaweza tukatarajia kuona idadi ya mabao mengi sana yakitokea kwenye huu mchezo.
Inategemea kulingana na Fountain Gate ataingia na nidhamu gani mbele ya Young Africans. Kama wataingia na nidhamu, kwa sababu Kata Majeshi, Baba Isaya amemzungumza vizuri, Godfrey ni mmoja wa walimu ambao wazuri sana kutengeneza low block. Yaani ni aina ya walimu ambao unaweza ukacheza nao. Hii alianza nao Ahmed Ali wa JKT Tanzania. Ni walimu ambao unaweza ukacheza nao ukajikuta unasonya tu, maana kila ukipiga wanazuia. Ipo vizuri sana. Kama ataingia na nidhamu hiyo, sioni magoli mengi. Lakini kama naye ataamua kurelax ama kufunguka, watafungwa magoli mengi sana, kwa sababu tunaizungumza Young Africans ambao ni wazuri sana kwenye kutengeneza nafasi, lakini nimeona wamekuwa na madhaifu kwenye kuzitumia hizo nafasi kwa kipindi cha karibuni. Unamgusa Prince Mpumelelo Dube.
Dube.
Yes, kidogo amedrop, lakini pia Mzize bado hajapona, pia Depu naye bado hajaonyesha kile ambacho yupo nacho. Lakini pia unamzungumza bwana mdogo Allan Okello, mechi za mikoani zimekuwa zikimsumbua sana, amekuwa akistruggle. Wakati huo pia Pacome Peodoh Zouzoua pia amekuwa anafanya vitu vizuri. Lakini safari hii kwenye kuamua kidogo kuna vitu vimepungua kwake. Kwa hiyo ukipitia mechi kadhaa ambazo zimerudi nyuma, umeona Young Africans wana struggle sana kuweza kufunga magoli. Mara nyingi sana magoli ambayo wanafunga yanatokea na makosa ambayo ya kulazimika ambayo wanafanya pinzani. Kwa hiyo itategemea kama atakuja na roadblock, basi Yanga kushinda ana asilimia kubwa zaidi ya kupata ushindi. Lakini kuhusu magoli mengi wao Fountain Gate ndio ambao wataamua wapigwe nyingi ama wafungwe magoli machache.
Mchezo ulioisha Allan Okello Starboy kutakata vyema kwenye ule mchezo.
kabisa
Unafikiri mchezo huu ni muda na wakati wake kwa aina ya wachezaji ambao wanakwenda kukutana nao, ama pia huenda isiwe ni siku nzuri kazini kwa Allan Okello Starboy?
Hiyo itategemea kwa sababu tunazungumzia kufikirika, kwa sababu hatujui yeye mwenyewe atamka vipi. Lakini pia hatujui timu pinzani amemwekea mpango mkakati upi, kwa sababu mara nyingi sana hizi timu hasa makocha akiwa anatengeneza session zao, Wanakuwa wanawajua kabisa ni wachezaji gani ambao wasumbufu, ni wachezaji gani ambao tunaenda kuwekea mpango mkakati. Rejea mechi ambayo ilichezwa Manchester United dhidi ya Chelsea miaka takriban 7 ambayo imepita. Ile picha ilitrend sana, ilikuwa Herrera dhidi ya Eden Hazard. Alikuwa mpango mkakati kwamba huyu asitembee. Ikanaonyesha kwenye kila ambapo anainua mguu Eden Hazard, basi Herrera yeye amekuwa akiweka mguu, ikapelekea ule mchezo wa Eden Hazard akawa na namba mbaya sana, akufunga kwa assist wala kuwa na movement nzuri. Kwa hiyo itategemea na wao, pengine labda kwa sasa mchezaji ambaye anaonekana ni hatari katika klabu yao, klabu ya Young Africans ni Allan Okello. Kama amewekea mpango mkakati tunaweza tusimuone Allan Okello, lakini kama mambo hapo tofauti tunaweza tukamuona. Kwa hiyo nadhani imekaa kwenye kufikirika zaidi ili tuone atamka vipi na mpango gani ambao wameuweka kati yao, lakini pia wapinzani wao kwa maana Fountain Gate.
Sawa bana, ndivyo hivyo ambavyo tunasubiri kuona mchezo wa kukata na shoka Fountain Gate dhidi ya Yanga, Young African dhidi ya Fountain Gate. Hatari kweli kweli. Kwako tena chambuzi la system.
Yes.
Bwana Godfrey, unadhani ni mchezo wa mabao mengi huu, Fountain Gate dhidi ya Yanga, mabao mengi tutayaona?
Yeah, imekuwa ni kawaida kwa Yanga kufunga magoli mengi. Lakini inategemeana pia na namna ambavyo mpinzani atakavyoingia. Young Africans huwa ni hatari zaidi wakiwa hawana mpira. Angalia magoli yao mengi sana wamefunga kwa kuwalazimisha wapinzani kufanya makosa kwenye eneo lao la nini la kiulinzi. Ndio sehemu ambayo Young Africans huwa wananufaika sana kwa kiwango kikubwa kuokota magoli mengi. Sasa ni namna ambavyo coach Fred Felix Minzo ataingia na mpango mkakati wa kuweza kuzuia kuwazuia Yanga kwanza wakiwa hawana mpira. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuzuia ama kuwazuia wachezaji hatari zaidi wa Yanga ambao huwa wananufaika na maeneo tofauti tofauti kwenye mchezo. Kwa mfano, Allan Okello ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi kwenye movement without the ball. Nazungumzia anakimbia mikimbio ambayo akiwa huru, akiwa hana mpira. Kwenye magoli 9 ambayo amefunga kwenye mwezi ulioisha, magoli mengi sana ameyafunga akiwa anakimbia akiwa huru, wakati wachezaji wenzake wakifanya tunazungumzia 1 2 2 touch, ndio wakifanya kubadilishana nafasi. Mchezaji mwingine ni Prince Mpumelelo Dube, amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga, pamoja na yeye mwenyewe binafsi kutumia nafasi ambazo zinapatikana kukosa. Yeye mwenyewe amekuwa ni muhimili mkubwa sana wa kutengeneza nafasi kwa wenzake, lakini pia wenzake pia nao huwa wanazikosa nafasi ambazo anazitengeneza. Huyo wa pili. Wa tatu ni kuweza kumkabili Mudathir Yahya.
Basi.
Ni kati ya wachezaji hatari sana kwa Yanga kuweza kumchunga. Yaani wakati unapanga mpango kazi wa kiulinzi wa timu yako, pia andaa mpango kazi wa kumkabili Mudathir Yahya, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa hatabiriki. Julio Alberto Pereira alimuita mchezaji mjanja mjanja, si ndio?
Yes.
Mchezaji mjanja mjanja tunazungumzia ni mchezaji ambaye kwenye football tunasema ni mchezaji ambaye ana game intelligence na awareness kubwa sana ndani ya mchezo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akakuadhibu wakati wowote, muda wowote, mazingira yoyote, kutokana na ujanja ujanja wake wa kusoma mchezo na kuwasoma wapinzani namna walivyo. Mchezaji mwingine ni Pacome Zouzoua. Mchezaji ambaye amekuwa akipangiwa mpango kazi mkubwa sana kwa sababu ndo mchezaji hatari zaidi akiwa na mpira, si ndio? Nimeona kwenye mechi iliyopita Julio Alberto amejitahidi sana kuweza kumkabili Pacome Zouzoua, lakini je, Fred Felix ataweza kumkabili Pacome? Hilo ni jambo lingine. Duke Abuya pia amekuwa ni ongezeko la wachezaji hao. Maxi Mpia Nzengeli yeye amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye timu, amekuwa ni msaada kwenye timu wakati inajenga mashambulizi anahusika, wakati inafanya kwenye progression kwenye eneo la kiungo, wakati timu ikifanyiwa transition amekuwa akihusika zaidi, akishuka kwenye backline ya kulia akisaidia ulinzi, amekuwa akisaidia pia mashambulizi kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo kesho kwenye mchezo huu ni Fred Felix Minziro ataamua Nani aweze kumkabili na maeneo gani ambayo anaweza akazuia Young Africans kuto kupata magoli na kuamua mechi kuwa ya aina ya magoli mangapi.
Haya bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunasubiri kwa hamu kweli kweli, 90 dakika zitamatike, alafu tutarejea tena hapa kwa bashasha na furushangwe ili kukuambia nini hasa ambacho kimepata kutokea. Ulikuwa nami naitwa Cisco, lakini pia bila kusahau mwamba kweli kweli, muite Katalambula Yusufu pamoja na chambuzi la System Godfrey. Sote kwa pamoja tunasema tu tunasubiri nyeshe ili tuone panapo.